Kucriticize hicho kitu licha kuwa anakwenda kukumbana na mtu ambaye mwenye ubora kama Shadrack Isaac Boka. Ukweli usiopingika ni moja kati ya mabeki ambao wa pembeni wenye ubora pia ambao wako Young Africans kwa kiwango kikubwa sana. Yanga ndio timu pekee ambayo ina upana wa wachezaji maeneo kwa asilimia kubwa sana. Anacheza Mohamed Hussein, nje kuna Baka. Unanipata vizuri? Lakini leo kuna maeneo mengine au timu nyingine mchezaji huyo inabidi abadilishwe. Umenipata? Kwa sababu hakuna mbadala bwana, ile kacheze pale huku ambaye yuko ni pipa na mfuniko, hatujui itakuwaje. Lakini kwa Young Africans leo wanakwenda kuanza Pacome huko benchi. Leo mtu kama Clement Mzize hakuna mtu ambaye amehoji. Umenipata vizuri? Lakini Clement Mzize ni moja kati ya wachezaji ambao timu yote nchi anacheza kwa ubora mkubwa sana. Ndiye mchezaji mwenye thamani kubwa kwa sasa. Kwa hiyo nitakuwa ni mtu ajabu kumkatia tamaa Clement Mzize na Mohamed Hussein ambao wamekuwa na kiwango bora katika ligi ya Tanzania na hata katika mashindano ya kimataifa pia.
Pacome Zouzoua amekuja kivingine tena Young Africans kwenye ufunguzi wa ligi. Wewe unamtazamaje Pacome Zouzoua katika mchezo wa leo?
Pacome Zouzoua ndiye mchezaji bora kuliko wachezaji wote ambao naona mimi kwa hivi sasa katika ligi yetu. Huu ni msimu wa pili ama ni msimu wa pili au watatu ambao tuko nao. Pacome Zouzoua tangu alipojitambulisha bila mbwembwe kiwanjani tukajua yeye ni nani. Pacome Zouzoua ndiye mchezaji X factor namba 1 nchini Tanzania. Huo ni ukweli, kila kocha anapenda. Umenipata vizuri? Huyu ndiye mchezaji ambaye hata Jairuti aliahidi akakimbia. Pacome Zouzoua ni X factor ambaye hata kocha Fadlu Davids alikuwa akimhitaji kwa kiwango kikubwa sana. Ni mchezaji ambaye anaweza akaamua chochote muda wowote. Ni mchezaji ambaye anapunguza kwa kocha. Ni X factor. Sasa kama una mchezaji kama huyo kidogo inakuwa ni changamoto. Na mimi ningetoa wito, akademi zetu ambazo tuko nazo, huyu ndo angekuwa ni mfano wa kuigwa. Wako wengi, yuko Pacome Zouzoua, lakini pia yuko kiungo mwingine ambaye tuko nao kwa hivi sasa ambaye namuona, kiungo mtembeza timu kwa ubora wake, mwenye jicho la kupiga pasi accuracy, Mohamed Doumbia. Ile ni habari nyingine shaka. Nawaambia ni ule ukweli. Pacome Zouzoua ni fahari ya Watanzania. Pacome Zouzoua anafurahisha mpaka wana Simba. Ni jambo la ajabu sana hili. Pacome Zouzoua wana Simba wanamkubali sana sana. Huo ndio uhalisia.
Kwamba Ambokile mpaka Simba wanamkubali Pacome Zouzoua.
Yeah, ndio ukweli.
Lakini tumemwona pia Celestine Ecua Dudu Washawashi kama ambavyo wanayanga wanamuita.
Yeah.
Wengi wakisema bado hawajaona delivery yake moja kwa moja.
Yeah, kwangu ninachoweza kukisema tumpe time ya kuweza kuadapt. Pacome ambaye tunamuimba kwa mayowe leo hii, sio Pacome ambaye alianza msimu ulio akati anakuja. Si ndio?
Ndio.
Azizi ambaye tunamuimba leo, si ndio, ambaye alipita katika ligi yetu na kufanya makubwa, sio Azizi yule ambaye alikuja katika msimu wa kwanza. Umenipata vizuri? Ndio maana nikasema tuwe na akiba ya maneno. Na uzuri wa Young Africans walivyo, kama mchezaji ni galasa wanakunyoa, hata dirisha dogo utoboi.
Lakini kwa wewe ulivyomtizama kwenye mechi kadhaa ambazo amecheza, umeridhishwa na kiwango chake?
Kimsingi ni mchezaji ambaye anahitaji muda kuweza kuadapt mazingira, lakini sio ni mchezaji ambaye kwamba sasa hana control. Si haiwezekani. Ni mchezaji ambaye ametoka ligi kubwa pia, si ndio? Lakini mchezaji ambaye hata kwa national team ambayo mara ya kwanza kuitwa kuna kitu ambacho amekifanya ambacho ni kikubwa pia. Kwa hiyo siwezi nikasema kwa hivi sasa niseme Celestine Ecua hamna kitu. Hii ndio mechi ya kwanza. Mimi sio mchambuzi au mtu wa maoni ya michezo ambaye anakurupuka from nowhere. Na ndio maana kabla utakayofuatilia yale yote ambayo nimeyasema, hakuna moja ambayo haijatokea. Mimi siwezi kukurupuka hata siku moja.
Lakini Ambokile, kwa jinsi ambavyo inaonekana kikosi cha Yanga ni kama kaukani kuvae. Wachezaji ni wale wale ambao tuliona msimu uliopita wakiwa na kiwango bora. Hawa wengi ambao wamesajiliwa bado hatuoni wakideliver moja kwa moja. Ni wachache kama ambavyo umewataja kama Doumbia na wengine.
Yeah, ninachoweza kukisema ni kwamba hii ni mechi ya kwanza. Umenipata vizuri. Lakini kipindi cha kwanza tumeona maingizo mengine. Kipindi cha pili amefanya maboresho ya wachezaji wengine kuingia, si ndio? Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba ni kikosi ambacho ni kauka ni kuvae, nitakuwa ni mtovu wa nidhamu. Leo ukiangalia hata Liverpool ambayo imefanya usajili kwa asilimia kubwa, utasema Liverpool ni kikosi kauka zikuvae. Na kuuliza swali wewe, maana unajua uje na mifano ambayo ni hai, si ndio? Barcelona ambayo inacheza kwa hivi sasa.
Lakini Ambokile, tumeiona Yanga ikitakata kipindi cha pili baada ya kuingiza kina Pacome, Mudathir Yahya ambao walikuwepo tangu msimu jana hao.
Yeah. Sawa, moja kati ya kitu ambacho tumeona cha utofauti katika kipindi cha pili ni kwa sababu ya kupatikana kwa muunganiko wa wachezaji, kupatikana kwa chemistry ya mchezaji mmoja kwenda mwingine. Wale ni wachezaji ambao wanafahamiana kwa kiwango kikubwa. Hawa ni wachezaji ambao wameingia kwa asilimia kubwa. Ukiangalia katika pingili za mgongo wa Young Africans pale kati, alikuwa Balakonte, alikuwa Na Lassine Kouma alikuwa pamoja pia upande wa pembeni alikuwa ni Celestine Ecua. Bado utakuja kuona ni ngumu kupata coordination, amini kupata chemistry, si ndio? Kati ya Balla Conte na Lassine Kouma katika mechi moja ya ligi kuu. Kumbuka ni mechi yao ya kwanza kucheza pamoja, si ndio? Uongo kweli? Kama nakosea mtanisahihisha. Hii ni mechi yao ya kwanza kuweza kucheza. Faida ambayo nawakumbusha kwa mara nyingine tena, Young Africans ambayo tuliona ina chemistry kwa muda mfupi, si ndio? Ni ile Young Africans ya unbeaten 49. Why? Ilikuwa ina wachezaji ambao wametoka eneo moja na wanaelewana. Yaani kwa ni rahisi kujua Juma Shabani kumjua Jesus Moloko kwa sababu wametoka timu moja na wana ubora pia. Jesus Moloko ilikuwa ni rahisi kumjua mikimbio au kujua mikimbio ya Fiston Kalala Mayele kwa sababu wamecheza timu moja na wanajuana. Wanipata vizuri? Na walikuwa wako bora pia. Sasa hawa sio wachezaji wabaya. Ndio maana nikasema kwenye kikosi Young Africans hiki ambayo kimeingia kipindi cha pili, kocha ana kazi ya kuharmonize kwamba sasa namtoa mtu fulani akacheze na mtu fulani. Mechi ya Young Africans na Rayon Sports tuliona kuna kitu ambacho Pacome alimsoma mapema sana Boyeli. Wanajuana. Lakini wakafahamiana chemistry ya muda mchache sana kila mmoja mpaka akashangaa.
Lakini Ambokile, tumalize labda na hili. Wengi bado hawafurahishwi na kiwango cha kocha Young Africans, Romain Folz.
Yeah.
Nimeona makala nyingi zikiandikwa kipindi cha kwanza kuhusiana na kocha na timu pia inavyo jinsi ambavyo inacheza. Lakini kwa upande wako unaridhishwa na kiwango cha kocha? Hii ipoje Ambokile?
Nachoweza kukisema, naomba nipatiwe utafiti wa majawabu. Kocha ambaye amekuja mechi ya kwanza kwenye kikosi kipya akawafurahisha washabiki wake, nitakuwa najibu na hilo. Lakini kiuhalisia ndio maana nikasema ingekuwa ni mechi ya tano, unaona madudu haya haya kweli. Umenipata vizuri? Ambao mnaoyaona watu wanaandika makala za kutosha. Wanaoandika makala wenyewe mpira hawajui. Hao nao wasema wanaandika mpira hawajui. Lakini mimi siwashangai kwa sababu namna ambavyo Young Africans inavyosemwa, namna ambavyo kocha anavyosemwa ni kutokana na ukubwa wa Yanga. KMC imefungwa jana, mmehoji. Sasa amekuja kocha ambaye alifanya makubwa wa timu ya taifa.
Tulihoji, lakini
Mlioji wapi? Kwa ukubwa kama wa leo. Kipindi cha kwanza makala zaidi ya 80 kocha Romain Folz. Why? Ni ukubwa wa Young Africans. Umenipata vizuri? Ni mafanikio ya Young Africans. Uwezo ukata kuijadili leo hii Fountain Gate ambao unajua kabisa inacheza na Simba wakati hiyo ina wachezaji 13 kwenye benchi.
unataka kusema nini hapo Ambokile?
Mechi ya kesho ni kibudu kwa Simba.
Ambokile, mechi ya kesho,
Ni kibudu kwa Simba, ndio uhalisia. Unabisha njoo na fact. Hii ni mara ya pili uhuni unafanyika.
lakini wachezaji waliopo wanatosha kwenye mechi ya kesho kwa sababu wanahitajika kuanzia saba.
Sikatai, why kwa kuna mgongano kwenye mechi hii, narudia kila siku. Why? Amjongezi tu. Leo majibu ambayo nayapata eti kwamba kwa kuna changamoto ya mawasiliano. Ina maana ambao tumewapa kazi wanafanya kazi nyingine. Manake FIFA wanawasiliana na TFF, TFF inawasiliana na mwanachama wake ambaye ni klabu. Si ndio? FIFA imemaliza mapema jamani, hawa watu washalipwa, wafungulieni. Eti wewe kufungua tule mfumo wa TFF FIFA Connect changamoto, eti nilichelewa. Serious? Kuna haki ya watu kutokuongezea mikataba kwa haya mambo. Huo ndio uhalisia. Haiwezekani.
Unataka kusema kama Simba kesho watashinda, hawapaswi hata kushangilia
Ni mechi nyepesi sana kwa sababu ni yale yale yanajirudia yale yale. Mechi ya Simba na Fountain Gate KMC yaitokea haya haya. Si ndio? Unakuja kuona Fountain Gate hata on target moja hawapati. Uwanja umeinama mwanzo mwisho kwa sababu ya mambo ya kihuni. Eti wetu wewe unasema eti dirisha, haiwezekani. Unafanya kazi gani kwenye shirikisho? Haiwezekani. Na mimi nimepongeza hiki ambacho kinachoendelea kwa hivi sasa. Lazima tupate watu ambao ni active, ambao wanakwenda kutimiza majukumu yao. Na narudia tena, msimu huu kama imepangwa ubora wa Simba, sikibezi kikosi cha Simba. Simba ana kikosi kizuri tu. Umenipata vizuri? Kama Simba imecheza kwa ubora wake msimu huu kuwa bingwa, acha iwe bingwa. Kama Yanga imecheza kwa ubora wake msimu huu kuwa bingwa, acha iwe bingwa. Lakini tuache kufanya hizi favoritism za kihuni ambazo tuko nazo katika ligi yetu. Haiwezekani mpira ukawa namna hii. Umenipata vizuri? Watu wacheze kwa ubora wao, tuone Elie Mpanzu anapambana, tuone Pacome Zouzoua anapambana. Hiyo ndio maana halisi ya ligi ya ushindani.
Kwamba mechi ya Simba na Fountain kuna uhuni unafanyika.
Hii ni mara ya pili. Wewe si mwandishi? Msimu ulioisha nini kilitokea? Naomba nipe majibu wewe.
Lakini hii Simba hahusiki nayo moja kwa moja.
Haifanyi nini?
Hahusiki nayo moja kwa moja.
Sikiliza, kwa nini inakuwa ratiba ni ile ile? Alafu na uhuni unafanyika ni ule ule. Asalamu alaikum.